Ni busara zaidi kufanya unachojua na ukajua unachofanya. Ni vizuri zaidi kusema unachojua, lakini bora zaidi ni kuthibitisha unachofanya. Hilo ni jambo zuri zaidi. Kila tunapopata fursa, tunajaribu kuzungumza maneno machache ambayo tunaamini yanaweza yakawa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu kutokana na changamoto zinazowakabili kwenye safari yao ya maisha. Ni vyema tukajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Mimi huwa napenda kuzungumzia kazi ninayoifanya katika safari yangu ya maisha, lakini naona nimekuwa ni msaada mkubwa kwa watu kutoka kila kona katika bara la Afrika kutokana na changamoto zinazowakabili watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi kwenye safari yao ya maisha. Kauli moja ya dada mmoja mkoani Dodoma imekuwa ikizunguruka katika akili yangu kila kukicha na kushindwa, yani nashindwa kuiacha mapema kwa sababu naona ni kauli bora na ni nzuri zaidi yenye kuleta mapinduzi zaidi kutokana na yale tunayoyaona kwenye safari yetu ya maisha. Itakuwaje na inakuwaje na ni kwa nini tufanye hivyo? Tupime kwenye kipimo ambacho expire date yake ziko zaidi ya 4. Kwa akili ya kawaida haihitaji elimu pana sana, inaonyesha wazi kabisa kutokuwa na umakini, na kama kutakuwa hakuna umakini, tafsiri yake tunachofanya tunaweza kupata majibu ndio au sio. Mtu mwenye uwezo mdogo wa kutafakari anaweza kusema mbona fulani kapimwa kwenye vipimo hivyo akapata negative, mbona fulani kapimwa kwenye vipimo hivyo akapata positive. Ukitumia mbona, na inaweza ikawa mbona ukitumia kwenye kipimo ambacho ni real ikawa negative. Ni lazima tujiulize, ni lazima tuchukue kauli ya dada yule wa Dodoma, tusijiridhishe mara moja, tupate muda, muda, muda. Ikitokea tafsiri ile ile ndani ya mara tatu, mara nne, mara tano, tunaweza tukamhukumu mtu huyu ana tatizo la ugonjwa fulani. Lakini na mazingira yatusaidie kuthibitisha hilo. Kama mazingira hayatusaidii kuthibitisha hilo, ni ngumu zaidi kumhukumu mtu kuwa huyu au kuamini kabisa kama mtu huyu ni positive. Ni vizuri zaidi tukajiridhisha kwa kina ili tusimpe pressure muhusika pasipokuwa na uhakika. Nilimsikia rafiki yangu mmoja yuko katika mikoa ya kanda ya kaskazini, aliambiwa ana virus kiasi kadhaa, ikamnyima uhuru wa akili yake, lakini kwa utulivu aliokuwa nao akaendelea kuwa mtulivu, lakini akiendelea kufuatilia, siku ya siku alikutana na mtu wa maabara akamwambia mashine haikusema kweli. Ingekuwa amepata mshtuko akatumia dawa, madhara yale aliyoyapata au angeyapata kwa sababu ya kutokuwa umakini wa yule mtu wa maabara, kwa kutokujua vizuri umuhimu au ubora au changamoto za mashine yenye uwezo wa kutambua kiwango cha VVU kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini lazima ujiulize, inakuwaje mtu ameambukizwa, kinga zake unaziweka chini kabisa kama 200 na kitu, anawezaje kukaa mwaka mmoja bila kupata homa, bila kupata magonjwa yote nyemelezi, wakati virus umefanya wako hai, wako juu kabisa, kinga umezifanya ziko chini kabisa?
Kinachomsaidia mtu huyu ni kitu gani wakati virus ni wengi, kinga zinaomlinda ziko chini, kwa maana virus ni wengi? Kwa nini mtu huyu ana nguvu, anafanya kazi zake zote na hana changamoto yoyote? Kwa sababu tunafahamu magonjwa nyemelezi yanavyovamia katika mwili, maana yake kinga za mwili ziko chini na hazina uwezo wowote wa kufanya chochote. Ndio maana virus wanavamia ndio maana magonjwa nyemelezi yanavamia. Kitu gani kinaziwia magonjwa nyemelezi wakati kinga za mwili ziko chini? Ni vizuri zaidi tukalijua hilo, ni vizuri zaidi tukalipigia mstari hilo, tukalichunguza kwa kina. Ndio maana nashauri ni busara zaidi kujenga utamaduni wa kufanya tafiti ya kutosha kuliko kuambiwa na mkufunzi anayekwambia lakini ukashindwa kuthibitisha, kwa maana ya kukifanyia utafiti kile ulichosomea, ili ukajua ukweli uko wapi na uongo uko wapi, ili uwe na njia yako madhubuti ya kupita kwenye kutafuta suluhisho ya changamoto zinazokukabili kwenye safari yako ya maisha. Hili ni jambo zuri sana la kulifanyia uchunguzi taratibu katika safari yako ya maisha, ili uweze kujua njia bora na njia sahihi ni ipi katika safari yako ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo mimi napenda kulizungumza, kuhamasisha watu waweze kufanya chunguzi za kutosha kwenye kila taarifa wanaopewa, ili waondokane na hofu katika safari ya maisha yao, ili wawe na uhakika wanachoambiwa na wakufunzi wao au madaktari wao kuwa yuko katika hatua fulani. Inadhihirisha kuna changamoto nyingi hazijapatiwa jawabu, na watu wengi wanaogopa labda kuzizungumza, kwa sababu nchi nyingi za Afrika ukizungumza unaweza ukapata matatizo kwa ule ukweli unaozungumza ambao wewe unaona ni ukweli, lakini mwenzako anaopokea anaona kama unamchukia, unamfanyia fitina kutokana na kazi ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaenda taratibu kwa kina zaidi, ili ujue hatua gani madhubuti unaweza kuchukua katika safari yako ya maisha, na ukawa salama, ukawa huru na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Hili ni jambo muhimu sana ambalo napenda sana kulisisitiza kila ninapopata nafasi, kuhamasisha watu wafanye tafiti za kutosha au uchunguzi wa kutosha, ili aweze kujua ni kitu gani anafanya na kwa faida gani katika safari yake, ili kuondoa shaka katika safari yake ya maisha. Tulijaribu na tukaona, na tumeona zaidi baada ya watu tuliowapa walipata mafanikio makubwa sana, na kazi hiyo tumeshaimaliza. Kilichobaki ni kuelimisha, kilichobaki ni kueleza faida zinaotokana na matumizi sahihi ya 4A9. Dawa ni moja tu, ni 4A9. Kwa nini tumeweka 4A9? Mwili wa mwanadamu Mungu alivyoumba, ameumba kwa mahesabu maalum. Na mwili wa mwanadamu ni mmea, unahitaji protini muhimu, na kila kitu kina kiwango chake katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna vitu muhimu vinne katika mwili wa mwanadamu, vikiwa katika kiwango kizuri na vikiondoka, mtu anaondoka. Ndiyo maana tukaweka pale alama ya 4. Tunaamini mwanadamu ameumbwa kwa udongo, lakini ndani ya udongo kuna hewa, ndani ya udongo kuna maji, ndani ya udongo kuna joto. Kwa kuna vipengele vinne vinaokamilisha mwili wa mwanadamu, na kila kitu kina protini yake. Maji yana kiwango maalumu katika mwili wa mwanadamu, Hewa ina kiwango maalumu katika mwili wa mwanadamu, maji yana kiwango maalumu katika mwili wa mwanadamu, na hata kuondoka mwanadamu, kwanza inaondoka hewa, inaondoka joto, inaondoka maji, unabakia ni udongo uliokuwa umebeba vipengele muhimu. Na ndiyo maana lazima udongo ule urudishwe kwenye udongo ili isiwe kero kwa watu wengine, kwa sababu wadudu wanaweza wakautafuna ukaoza, kwa sababu ulikuwa na vitu fulani, vitu vile vimeondoka, ni lazima utakuwa katika hali fulani ya kwenda kuharibika mwili ule. Kwa hiyo lazima wakati unatengeneza dawa upige mahesabu, dawa hiyo itafanya kazi gani muhimu kwenye mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana tukaweka pale alama ya 4 kuwa tumeweza kutengeneza dawa yenye uwezo muhimu katika mwili wa mwanadamu na kuufanya mwili kuwa madhubuti. Ndiyo maana anayetumia 4A9 mwili wake uko madhubuti na anaendelea kuondokana na dhiki yote katika mwili wake, kila kitu kinakwenda vizuri. Hatukutengeneza mbadala wa kinga, tumetengeneza dawa itayokwenda kuimarisha mfumo wa kinga, kuzifanya zile sehemu nukta 4 kuwa madhubuti katika mwili. Lakini nukta ni moja tu ya kwanza ambayo ndio inagawa matawi matatu yaliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana tunasema mwili wa mwanadamu ni mmea, unahitaji virutubisho muhimu. Ndio maana mwili uwe madhubuti. Ndio maana tukaweka pale alama ya 4. Lakini 4A9, A ni jina la mama yangu, mama yangu akitambulika kama Asha. Kwa hiyo tumeweka herufi ile ni kuendelea kuthamini, kujali, hata kama mama yangu hayupo duniani, lakini naendelea kumkumbuka kwa malezi yake kwangu, kwa ulinzi wake kwangu, kwa kunitizama kwa jicho zuri zaidi. Na leo ndio Msigwa huyu ambaye anaonekana akiwa ni msaada mkubwa kwenye jamii pana zaidi, katika mataifa mengi zaidi. Lakini msingi wake ni Asha, mama Kabibi, ndiyo mtu ambaye alinilea kwa uadilifu mkubwa, kwa umakini mkubwa, kwa kunitizama kwa jicho pana, kuniambia maneno ya maana zaidi yalionifanya niwe mtulivu na makini na kuweza kuishi vizuri zaidi bila kuwa na changamoto zozote, kwa sababu ya malezi yake mazuri kwangu mimi. Namna gani nitamkumbuka, namna gani nitamuenzi, niweke kwenye kila ninachokifanya herufi ambayo inamtambulisha, hata kama hayupo katika sura ya dunia, lakini anaendelea kuishi katika kazi aliyoiacha duniani, kwa sababu nipo na naendelea kufanya mema. Ndiyo maana kwenye dawa ya 4A9, kwa sababu ndio msingi wa kazi ninayoifanya, nikaweka alama ya A, Asha 4A9. 9, hadi tunafunga tafiti zetu. Wakati tunaanza tulikuwa ni watu hatuna kipato, nafasi yetu sio nzuri, tukawa tunajaribu kuandika maporopozo kwa watu ili waweze kutusaidia tuweze kutimiza ndoto yetu. Na hapa ndipo nilipojifunza ni namna gani uendelee kujikita kumtegemea Mungu kuliko kujikita kumtegemea mtu. Bwana mkubwa mmoja alikuwa na kiwanda katika mkoa mmoja katika Tanzania. Alikuwa na kiwanda kinachotengeneza ARVs. Kiwanda kile, dawa zile zilikuwa zina nguvu ndogo sana, na bahati mbaya aliwahi kukutwa na kashfa ya kutengeneza feki. Kwanza dawa zenyewe tu madhara yake ni makubwa mno kwa mwili wa mwanadamu. Lakini viongozi wa imani yangu wakanikutanisha mimi na tajiri yule, nao bwana mkubwa yule, tukae chini tushare idea ni namna gani tunaweza kusaidiana ili mimi nikawa na afadhali na yeye akaenda juu zaidi.
Kumbe mwenzangu tulikuwa naye kimwili, si kiroho. Yeye aliita wataalamu kutoka Korea au ni mabingwa wa miti. Wana mashine, ukiweka dawa kwenye miti, kwenye mashine ile inaeleza sehemu ilipotoka na ni aina ya mti gani na kila kitu. Kwa hiyo mashine ile, mimi sikulijua hilo. Sikulijua hilo kabisa. Niliamini kwa sababu nimekutanishwa na kiongozi wa dini. Ndio maana anasema tuna kila sababu ya kuwatizama kwa viongozi wa dini kwa jicho pana zaidi kuliko kuamini kwa asilimia ile ambayo sisi tunawaamini. Alikuwa na nia nzuri, lakini huwezi kujua dhamira ilikuwa vipi. Lakini kubwa zaidi, tulikuwa kila kukicha tunamuomba Mungu ailinde, kwa sababu tunajua kuna wavivu wa kufikiri na wanatumia mianya hiyo, kwa sababu wewe kipato chako sio rafiki. Ni namna gani wanaweza wakaiba fikra yako wakaibadilisha ili kuonekana ni wao, na wewe ukabakia kuwa katika hali duni na bila kufanikiwa chochote. Sasa bwana mkubwa yule tukampa dawa, tukakaa muda wa kwanza, wa pili, kumbe yeye anaifanyia utafiti kuitafuta ni dawa gani ili aepukane na sisi. Na sisi tulikuwa tunahitaji msaada kutoka kwake kwa sababu yeye ana uwezo mzuri wa kipato, namna gani anaweza akatusaidia. Siku isoliwa kitu, wanasema Waswahili. Nampokea jamaa yangu mmoja pale airport, ananipigia simu, Msigwa, nashindwa kuendelea kukusaidia au kushirikiana na wewe kwa sababu wataalamu wangu kutoka Korea wameshindwa kuibaini dawa ile ni mti gani na uko sehemu gani na tutaupataje kwa wingi. Haya hayakuwa makubaliano yetu baina ya mimi na mheshimiwa yule au tajiri yule mwenye kipato rafiki zaidi kuliko mimi. Ndiyo nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaandika 9. Kwa hiyo 4A9 historia yake kwa ufupi ni hiyo. Kwa hiyo nikaweka 9, maana yake taaluma yetu imenusurika kuibiwa, yani mahesabu yetu hayakujulikana kwa watu wenye kipato kizuri na wenye mashine nzuri ambazo zina uwezo wa kutambua hatua yoyote ile ambayo ilikuwa imefichwa, ili wao waigeuze kwenye chemical, waizalishe kwa wingi na waisambaze kwa wingi, kwa sababu wana kipato hicho, wana nafasi hiyo, na ingekuwa dawa ya 4A9 ingekuwa haipo kabisa na haipatikani, kwa sababu uwezo wetu ulikuwa umeibiwa na bwana mkubwa huyo ambaye alipata misukosuko mingi walivyoingia watawala wengine katika taifa la Tanzania na hatimaye hakupata. Ndio maana nikaweka 4A9. Kwa hiyo 4A9 ina historia hiyo, na tulikuwa tunashauri kabla hujala dawa yoyote, kwa umuhimu wa maji katika mwili wa mwanadamu. Sio watu wote wanakunywa maji kutokana na mazingira ya kiafya. Unatakiwa kunywa maji lita 1 saa 12 asubuhi, ndani ya dakika 30 uwe umemaliza kunywa maji lita 1. Ukimaliza kunywa maji lita 1 ndani ya dakika 30, unapumzika dakika kadhaa, unakwenda kupambana na Charmin Tea. Niliwaza hilo la kutengeneza Charmin Tea kwa sababu wagonjwa wanaoishi na VVU damu yao inakuwa na mzigo, kwa hiyo haiwi active. Ndio maana magonjwa nyemelezi yanaendelea kuishambulia damu ya mtu anoishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa hiyo nikawaza kubuni chai, kirutubisho cha chai ambao ni viungo vyenye uwezo wa kufanya damu kuwa active, kuwa bora zaidi, yani kuichangamsha damu iendelee kuwa nyepesi zaidi. Saa 1 kamili asubuhi mtumia dawa anatumia chai hiyo ili kuimarisha mfumo wa afya yake. Ndio maana tukaweka Charmin Tea. Lakini tukaendelea kutizama 4A9 ndio dawa, msingi wake ni namna gani tunatengeneza unga wa kupikia uji ili asinywe kama kidonge. Kitachukua takriban dakika kadhaa kuyayuka na kuanza kufanya kazi katika mwili, na mashambulio yanayotakiwa katika mwili yawe haraka zaidi. Ndiyo maana tukatayarisha unga rasmi ambao una vipengele kadhaa. Vipengele vile ukitizama protini zinazopatikana katika vipengele vile vinne vinaotengeneza unga huo vinasaidia nguvu katika mwili ili iendane na nguvu ya dawa. Kwa hiyo zinakuwa nguvu mbili muhimu madhubuti zinaokwenda kuimarisha mfumo wa kinga, kwa sababu mwili, kinachoingia katika mwili, mwili automatic unatengeneza kinga za kwenda kupambana na kile kilichoingia. Kwa hiyo kikiingia kama ni chakula bora chenye nguvu, ikaingia na mfumo wa kuzalisha ile protini inayozalisha kinga ya mwili kwa kasi, tunakuwa tumeingiza mashambulizi mawili, chakula na aina ya dawa yenye kufanya kazi kwa haraka zaidi, ili kuondoa magonjwa yote nyemelezi na kuiacha damu kuwa salama na mwili kuwa salama. Lakini nikaendelea kutafakari kwa kina. Mtu anaweza akaambiwa virus hawaonekani, lakini bado anaambiwa aendelee kula karanga kila kukicha. Sasa anaendelea kupokea mzigo mwingine wa chemical katika mwili. Ili kumsaidia mtu wa namna hii ni kuondoa taarifa, wenzetu wanaita memory, sijui antibody, vitu kama hivyo, kwa mitazamo yao. Siwapingi, ndio uelewa wao na ndio sayansi yao, ila mimi sikubaliani nayo. Wanapotengeneza tukaona ni vyema ili damu iliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu ikitolewa damu ile ikawekwa kwenye kipimo, damu ile inakwenda kukutana na dawa. Ikishikana damu ile na dawa, itakwenda kuandika pale mstari kwa mtu huyu ni positive. Ule mstari unamtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Kwa hiyo unapotambulisha kwa mtu ni positive, mtu wa maabara anakuwa na taarifa kwa mujibu wa kipimo kile kama damu hii tayari imeambukizwa. Kama imeambukizwa, ni lazima mtu huyu apewe dawa ya kumsaidia ili aendelee kuishi vizuri. Sasa hapa ndio penye nukta nzuri sana mtu anatakiwa kujua ameambukizwa na kitu gani. Kipimo kimeandikwa kabisa HIV, kwa maana ni virusi vya HIV kwa mujibu wa kipimo. Lakini kinachotambulisha ni hicho? Hapana. Kinachotambulisha ni sawasawa na mtu unaendesha gari. Unapotaka kukata kushoto lazima uweke ishara, kama ni dereva makini, uweke ishara ya kutoa taarifa unaelekea wapi. Kwa hiyo kinachoonekana kwenye kipimo ni ishara kuwa mtu huyu sasa amepata maambukizi, yaani damu yake imekopi taarifa au madhara kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Hapa tulitakiwa kuangalia kwa kina ni aina ipi ya madhara iliyokopi. Lakini tukisema kwa tafsiri ya kopi, lakini tukasema kwa tafsiri ya antibody, mwili umezalisha askari wa kuja kupambana, askari wale ndio wanagundulika pale. Tunatakiwa kujua kwa kina ndani ya mwili ni aina gani ya antibody zilizotuthibitishia kuwa hichi ni kirusi cha HIV. Hili ni jambo muhimu sana, watu wanatakiwa kujua. Ndio maana namkumbuka dada wa Dodoma aliyosema wangekuwa taaluma zao ziko makini, si wangeridhika, kwa sababu yeye dada yule wa Dodoma ananambia, wana hakika gani kama mimi nakula dawa ipasavyo? Ninakwenda hospitali, ananambia unatumia dawa vizuri, virusi havionekani, viko huko huko kabisa, vimelala, havina hata taarifa. Ana hakika gani kama mimi natumia dawa vizuri? Hilo ni swali muhimu sana. Kajuaje? Ananidanganya au anacheza na saikolojia yangu? Nimevurugwa na maisha, kwa mujibu wa kauli ya dada yule ananihadisia, amevurugwa na maisha, hana chochote, mume kaishamkimbia, anategemea watoto wake wahangaike ndio apate cha kumpa mama yao na kusomesha wadogo zao, inamvuruga zaidi. Kwa hiyo tungekuwa na wataalamu wazuri wanaojiongeza na kufanya tafiti ya kile kinachotoka kwa maprofesa wao au wakufunzi wao, wangepanua wigo. Lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu taaluma yao ni kama message wanapewa na wakufunzi wao, na wao kujiita wao wamebobea, Au kuna lugha fulani wanaitumia kuwa yeye kasomea kitu kile. Hatujakataa kama umesomea, lakini kuna maswali mawili au matatu yanahitaji majibu sahihi ili mtumia dawa awe na uhakika. Na swali moja zuri zaidi ni la huyu dada, wana hakika gani kama yeye ametumia dawa ipasavyo? Wanamwambia virus hawaonekani, wamelala na hawapo kabisa, wakati yeye anaamini na ana ushahidi kuwa vidonge vile havimezi, ila anawaambia anameza. Na akaniambia T.R.Msigwa, mimi nitakwenda kuwapa vidonge vyao vyote kwa sababu nina mwaka mzima sijaugua hata malaria, na wananambia virus sina, na mimi nilikuwa situmii vidonge vyao. Kwa tuna kila sababu ya kujifunza. Kwa hiyo ukitizama ni namna gani tumeweza kuondoa sasa ule mzigo uliokuwa kwenye damu, tukaona njia bora zaidi ya kumweka mtu huru kisaikolojia na kiafya na kiakili ni lazima tuupoteze mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive, uwe haupo. Na tumeweza kwa watu wengi sana. Ndiyo maana kila kukicha ninapandisha vipimo. Ni Ijumaa tu peke yake ndiyo sitaki kufanya kazi, maana yake nakaa na tafakari kwa kina ni kitu gani natakiwa kufanya, au nimemaliza kama nilivyosema nimemaliza inatosha, lakini wapi kuna upungufu ili turekebishe, ili mtumia dawa ya 4A9 aweze kuwa uhuru na endelee na maisha yake yote. Bajeti yake ya dawa iende kaongeze kwenye watoto wake, kwenye familia yake na kwenye mambo yake mengine yote. Ndio maana tunasema tumefanikiwa. Kwa hiyo tunaondoa magonjwa yale yote nyemelezi, lakini tunaondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu na mtu akabaki salama. Na tunapata salama vipi? Tunapata salama kwa sababu huyu ambaye anatumia karanga au alioonekana kuwa ni positive, mstari ule unakuwa haupo. Kitandawili bado kipo sehemu moja tu kwa mtu ambaye ni mvivu wa kutafakari. Anayetumia kipimo kinaotoka kwenye boksi yenye aina ya expiry date zaidi ya 3 au 4, ni mchache wa fikra anaoamini kuwa kitu hicho ni salama. Leo nilikuwa naona watu kwenye mtandao wakibishana kuhusu, anasema kampime, mwingine anasema siwezi kupima, vipimo vimeisha muda wake. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana na vipimo ili tuweze kujua ni hatua gani madhubuti tunatakiwa kuchukua ili kila kitu kiende salama zaidi. Hili ni jambo muhimu na bora zaidi katika safari yetu ya maisha. Nimeweza kulisema hilo leo. Kila ninapopata fursa ya kuzungumza najaribu kueleza machache ninayoyaona, kuwasaidia watu ili waweze kugundua ni kitu gani wanatakiwa kuwa nacho makini na kuchukua hatua madhubuti ili kila kitu chao kiwe salama salimina. Hili ndio jambo zuri zaidi ambalo linatakiwa watu walichukua. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo ni kutoa kwanza historia fupi ya neno 4A9, lakini kuendelea kuhamasisha watu wachukue hatua madhubuti kwa nia njema kabisa, si kwa nia ya kumdharau daktari, hapana. Kwa mfano, hata madaktari wengi niliokutana nao walikuwa hawajui kama hata ukiweka maji itaandika negative, walikuwa hawajui. Tafiti yangu ndio imeonyesha hilo la kwanza. Lakini walikuwa hawajui kama vipimo hivi si salama, kwa maana havina expiry date moja, walikuwa hawajui. Yeye analetewa boksi, anawapima watu na majibu anatoa kwa mujibu wa kile alichoelezwa. Hawakufanya tafiti ya kutosha kujiridhisha kile walichoambiwa na wakufunzi wao kina ukweli gani. Kwa hiyo nukta yangu muhimu kwa lugha nzuri sana, kwa hospitali yoyote utakayokwenda, kwanza hakiki kipimo unachopimwa kina ukweli kiasi gani, kiko salama kiasi gani. Kwa nini ujifiche? Na waisha tuambia sheria ya kujipima, hata mtu unajipima. Kaa na mgonjwa mezani, toa boksi la vipimo, soma expiry date yake, tarehe iko tofauti. Kwa mfano kipimo kinaweza kasema tarehe 6 mwezi wa 3, maji Tarehe 10 mwezi wa 4. Ni vitu viwili vinaonyesha kabisa haviko salama, haviko sawa. Kama haviko sawa, majibu yatakuwa si sawa. Na ukitaka ulione hilo kwenye hivi vipimo vya Unigold na hivi online, tizama, unaweza mstari wa kwanza ambao unatakiwa ukawa uko weak, ule wa mwisho wa negative ukaonesha uko weak, huwa positive ukaonesha uko vile. Lazima ile mistari iwe same same, kwa sababu huwa kwanza umegawanyika. Huwa kwanza kuna uliokuwa wenyewe wanaita kwa lugha yao wanaiona kitaalamu zaidi, wanakuambia strong, ambao yani umekomaa, umewiva vizuri. Lakini kuna medium ambao uko hafu, alafu kuna weak ambao ni kama mtu kaanza kupata maambukizi kwa mujibu wa maelezo ya kipimo chenyewe cha HIV. Sasa unaokuja medium ni ule ambao unatakiwa kuwa strong kwa sababu ndio unaonesha uzima wa kipimo. Hiyo ni ishara moja ya kuwa kipimo unachopima sio sahihi. Na 90% majibu yanatoka tofauti tofauti. Wewe ukitaka ujue ishara nyingine nakupa, pima saa 12 asubuhi, majibu yatakuwa mengine. Pima saa 9, majibu yatakuwa mengine. Damu yako ni hiyo hiyo, majibu yatatoka tofauti. Kwa nini majibu yanatoka tofauti? Ni kwa sababu kipimo hakiko sawa. Lakini pima kwenye kipimo ambacho kiko sawa, kila kitu kitakwenda vizuri zaidi na kila kitu kitakuwa sawa. Hili ndio jambo muhimu ambalo unatakiwa kulifanya ili hata mgonjwa awe na amani kuwa alichopimwa ni sahihi na kweli yeye amepata maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi, na anachukua hatua madhubuti ya kutafuta dawa ambayo yeye anaiona inafaa katika kupambana na changamoto za maradhi ambayo yeye yamemkuta. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mkaweka kipimo hadharani, mkapima kwa uadilifu wote, kila mtu akajiridhisha. Lakini kitu cha kwanza unatakiwa kukagua, je, boksi lililokuwa kipimo tarehe zake zinaendana? Nimalize, dada mmoja rafiki yangu yuko pale Dodoma aliniambia, T.R.Msigwa, unatumia nguvu kubwa kuelimisha, lakini watu wanashindwa kuelewa kwa sababu amekwenda hospitali na anaamini hospitali amepimwa katika kipimo ambacho yeye anaamini ni salama. Lakini swali ni moja tu, umekiona kipimo hicho? Usalama wake unaujua? Hili ndio tatizo kubwa la watu ambao hawataki kupeleleza, wanaamini kila wanachoambiwa ni sahihi. Mwanasiasa comrade aliwahi kusema, unapoambiwa changanya naza kwako, ili uwe huru na uweze kutoa kitu ambacho ni salama zaidi katika safari yako ya maisha. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.